Ninashukuru mmefanya marekebisho ya kutosha, na ninafahamu palikuwa na mapendekezo ya makamishna kama wane hivi kuwateremsha cheo, wengine hata kuwafukuza. Nataka niseme, nimeangalia kwanza mnavyopendeza, nikawaangalia mlivyo na huruma na upendo mkubwa wa kuchapa kazi, na nyuso zenu zinanionyesha kwamba mmetubu. Nimewasamehe leo. Kwa hiyo si Mwanza, wewe ulikuwa unaondoka, nimekusamehe. Na wengine sitaki kutaja majina hapa, lakini nafanya haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kumwogopa Mungu. Sisi wote ni wadhambi. Unapomuona mtu anaonyesha dalili za kulipenti, msamaha ni lazima utoke. Hata aliyekuwa kamishina wenu simrudishi faya, lakini nitamtafutia kazi. Ameshaniomba msamaha mara nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu wa jeshi hili la zimamoto, yaliyopita si ndwele, tuyasahau na tusiyarudie. Tuyasahau na tusiyarudie. Fedha za bure katika kipindi changu ni mbaya, zitawaharibia maisha yenu. Na mimi hata ukaloge namna gani sibadiliki, kwa sababu ninataka hizi fedha za walipa kodi, watu maskini, zikalete impact na value for money ikaonekane. Kwa hiyo nasema kwa dhati, ndugu zangu makamanda wote ni wazuri sana, watu wa fire. Sasa tuanze kuganga mapya, tukachape kazi. Na mimi mtumishi wenu ninawapenda mno kuliko mnavyofikiria. Ninawathamini, ninawapenda. Na hili nasema kwa dhati, ninawapenda sana. Kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu, mkaokoe maisha ya Watanzania, kwa sababu hilo ndiyo lengo kubwa. Na waokoaji ni watu wazuri. Fire au moto siku zote ni mbaya. Kuna moto wa milele ambao unakontroliwa na shetani, ninyi ndio mnakwenda kuuzima. Kwa hiyo ninyi ni kama malaika wa duniani wa kupambana na mioto. Sasa hawezi akawa mtu anayepambana na mioto akaenda kuwasha mioto kwa kuwaibia wananchi wanyonge, kwa kuweka mikataba ya ajabu. Kwa hiyo ninawaeleza kama ndugu zenu, kama kamanda wenu, ninawathamini. Yaliyopita si ndwele, sasa tukachape kazi. Zimamoto oye! Zimamoto oye! Mtabadilika ndugu zangu. Wangapi wanasema watabadilika kabisa? Basi Mungu akawasamehe, na mimi nimefurahi kubadilika kwenu. Mnafanya kazi nyingi, na kazi zenu saa nyingine zina kero nyingi. Mnaenda kuzima moto, mahali unapokwenda kuzima moto hakuna njia, lakini anayetukanwa ni zima moto. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa manispaa, majiji pamoja na Wizara ya Ardhi, hakikisheni mnawaelimisha watu kila palipo na nyumba, kila palipo na jengo patengenezwe na njia ambayo itatumiwa na kikosi cha zimamoto, jeshi, kama patatokea hatari. Nitoe wito kwa Watanzania wote, ambapo kwa sasa tuko milioni 60. Kila tunapofanya makazi yoyote, lazima kitu cha kwanza tuweke kwenye programu zetu za maendeleo eneo ambapo magari ya wazimamoto yanaweza kupita. Lakini nitoe wito kwa wakurugenzi, na hasa nikianzia na jiji la Dodoma ambalo linajengwa vizuri sana. Option hiyo Ni lazima iwe considered kwenye mipango miji yetu, ili isiwe chanzo cha kuwalaumu wafanyakazi wazuri wa jeshi la zimamoto wakati si dhambi zao. Kuna wagogo hapa. Lakini swala lingine.